Yanasema Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyoutolewa alitwaa mkate, naye kisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Then verse 23, 24,
Sorry.
25.
Mstari wa 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Amen.
Amen.
Let us lift our hands before the Lord. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, usiku ule kabla hujasalitiwa, ulichukua mkate ukaumega na kisha ukasema, huu ni mwili wangu unaotolewa ni kwa ajili ya dhambi zenu. Tuwashukuru Bwana kwa sababu ya agano ambalo ulilofanya kutuweza kutupatanisha pamoja na Mungu wetu ambaye ni Baba. Wengi tulikuwa tumekufa katika dhambi, lakini kwa wewe kuwa dhabihu pale msalabani, Baba, ukamwaga damu yako na ukapeana mwili wako ikawa dhabihu ili tukapate kusamehewa. Ulifanyika kuwa dhambi hata hukukuwa na dhambi, na ndiposa leo tuko huru, twafurahia wokovu huu. Na barikisha mkate huu tunapoenda kuula, e Bwana, wacha ukawe ni mwili wako. Walio na udhaifu wa mwili, Baba, ukawape nguvu. Walio na udhaifu wa kiroho ukawape nguvu, ukawanemishe. Walio wagonjwa ukawaponye, waliofungwa ukawafungue. Na Bwana, waliong'ang'ana katika maisha yao, wacha ikafike mwisho. Kila kulia wamelia, wasilie tena, in the name of Jesus. Nabarikisha mkate huu kuwa mwili wa Kristo, in the name of the Father, Son and of the Holy Spirit we pray. Want you to carry. Moja shika hapo. Elekeza mikono yenu hapa, let us pray. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, vile vile katika usiku ule kabla hujasalitiwa, ulichukua kikombe na ukakibarikisha, ukasema, hiki ni kikombe changu ambayo ni agano jipya inayotolewa kwenu na ni damu yangu. Popote mnapokutanika, fanyeni hivi katika ukumbusho wangu. Na Bwana, tunashukuru kwa sababu ya agano jipya ulilolifanya kupitia damu uliyoimwaga msalabani. Na tunapoenda Baba Jehova kupokea kikombe hiki, twaomba ukakitakaze, ukakibariki, kikawe ni damu yako iletayo uzima, iletayo ukombozi, iletayo msamaha katika maisha ya watu wako. Baba, tuwashukuru maana Mungu mwema, na ili agano ambalo umelifanya lilifutilia agano ambalo lilikuwa linatushtaki, lilikuwa linatuhesabia makosa. Na tunapoenda kupatake of this Holy Communion, we pray, King of Glory, wacha rehema zako zikadirike, ukatutakase mioyo yetu, takasa akili zetu, takasa miili zetu, na zaidi ya yote kifo chako msalabani na kufufuka kwako Baba kukaleta ushindi katika jina la Yesu. Nabarikisha kikombe hiki kuwa ni damu yako, e Bwana, in the name of Jesus Christ we do pray and even believe. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Wanaponitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Utabaki kuwa utabaki kuwa utabaki kuwa mipangoni mwangu, maishani mwetu, kwa ndoa zetu, kwa kazi zetu.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Ni wewe.
Haya, inua mikono yako juu, mshukuru Mungu.
Jesus.
Mwambie Baba ni asante. Tumefanya hii kuwa kumbukumbu, maana ulituagiza tufanye kila mara popote tunapokutanika, tukikumbuka kufa na kufufuka kwako. Bwana, tunatangaza tunaposherekea katika kufa na kufufuka kwako kulioleta ushindi katika juu ya maisha yetu. Wacha jina lako likabarikiwe likatukuke. Wacha kila mambo katika ndani ya maisha yetu yakapata ufufuo. Bwana, baraka zetu zilio Baba fichika, mambo yaliyofungwa tunatangaza Bwana wa majeshi, tukauone mkono wako na nguvu zako. Ni asante, ni kwa sababu Mungu mwema, jina lako libarikiwe na kuhimidiwa. Tawala na kutamalaki Jehova. Tunakupenda Bwana, tunakutukuza, tunakuinua katika siku ya leo. In the mighty name of Jesus, I bless you and I give you praise. Amen and amen. Tukae sasa. Hayumo kaburini tena. Kila waanzilishi wa kila imani mifupa yao inaozea kwenye makaburi, but with our Lord is not the same. Hallelujah. Pili, tuliweza kuwabatiza watu 18 leo. Ningependa tuwa present before the church. Wale wote mmepokea ubatizo katika asubuhi ya leo, ningependa msimame kwa miguu yenu na msonge hapa mbele, kanisa waweze kuwashangilia wakapokee. Haleluya! Maana wao wamezaliwa upya, ni viumbe vipya. Haleluya! Wale wote wamebatizwa leo, ningependa msongee mbele. Wapi sigalagala? Kama wewe sio mwenye wivu, kama wewe sio mchawi, furahia. Haleluya! Kanisa, ningependa nihesabu 1, 2, 3, tuwashangilie katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Haleluya! Fungua katika Biblia yako, kitabu ni Mathayo 27, the book of Matthew chapter number 27.
Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo sura ya 27 kuanzia mstari wa 32. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na manabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo, wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Mstari wa 44, 50 hadi 55.
Yes.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti Tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaiingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoiliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, nahitaji nguvu za ufufuo. Ongelesha mwingine mwenye ambaye anaamini kuliko huyu mwenye umeongelesha. Uliza mwenzako kama uko na njaa, kaa, pambana na hali yako. Niko na wengi naweza uliza. Ambia mwenzako, I need the power of his resurrection. Nahitaji nguvu za ufufuo wake. Amen. Leo ikiwa ni ibada ya Good Friday, tunapokumbuka the day Yesu alipokufa na pia kufufuka kwake after 3 days. Na mahali tumesoma, I said I want to be very brief because leo ni ibada fupi, lakini pia Mungu anapokutanisha watu wake ako na jambo la kunena na wao. Na maandiko ukisoma kutoka vile Yesu alianza anashikwa wakati anasalitiwa na Judas kwa kiss, na anapelekwa na maaskari wa gavana, akapelekwa mbele ya koti yao akahukumiwa. Wakati anauliza watu, ndiyo yeye aliona hamna makosa. Na alipouliza watu, mngependa niwaachilie nani? Wakasema tupatie Baraba. Wakafungulia mwizi, lakini wakasema Yesu na asulubiwe. Na hawakujua, walidhani kwa kufa kwake, tishio kwa viongozi wa enzi ile ilikuwa ni kwamba walisikia kuna mfalme mgeni ambaye ameingia in town, na ndiposa wakambandika baada ya Yesu kufa, wakaweka kibao mfalme wa Wayahudi. It was a mockery, and kwa njia nyingine ilikuwa ni mashtaka, lakini hawakujua kile wanamkejeli nayo ndicho Mungu anamfanya katika jina la Yesu. Ningependa katika ibada ya siku ya leo, mpendwa, uweze kuamini katika maisha yako. Ni mara nyingi ndio tumeokoka, tunaitanishwa kuwa Wakristo, mambo yetu inakuwa sawia na Kristo. Kile Yesu alipitia pia nasi twaweza tukapitia, lakini katika yote nimekuja kukutia moyo katika siku ya leo. Yesu alikuwa mocked, hata wewe unaweza mockiwa in life. Usikate tamaa, usikuwe discouraged na useme wokovu na waachana nayo. Angalia mwenzako, mwambie wanapokuongelelea, hata Yesu aliongelelewa. Wanapokudhihaki, Yesu alidhihakiwa, lakini alivumilia yote na mwishowe aliibuka kuwa mshindi. You will be a winner in the name of Jesus. Aya katabaya, hata kama watakusengenya, hata kama watakudhihaki, by the end of the day hautakuwa vile wanaongea. You will be as God wants you to be in the name of Jesus. Kama hiyo ni yako, sema amen. Ambia mwenzako, wachana na watu wakuongee wasiongee, hata Yesu aliongelelewa. Wewe angalia mbele. Unajua kuna watu wamewacha safari kwa mambo ya kusikia. Uliza mwenzako, umesikia nini? Haleluya. Uliza mwingine kama huyu hajui kile anaongea. Muulize, wewe umesikia nini yenye mtu ameongea juu yako? Na uliposikia ulifanyaje? Ulinuna? Ulisema haleluya? Ulikasirika? Ulifura kama mandazi imejazwa baking powder? Ambia mwenzako, hey, inaweza depend kulingana na maumbile yako, lakini wacha nikutie moyo katika asubuhi ya leo. Licha ya hayo Yesu aliyofanyiwa, by the end of the day Saa zingine watu wanapokuongelelea wanapatia Mungu ingredient ya kuwaka upon. Wakisema utakuwa mtu, Mungu anasema mmesema atakuwa mtu, nitamfanya awe mtu. Wakisema hautainuka, Mungu anasema mmesema hatainuka. Nyinyi binadamu, mkiongea mnachoka mnalala, mimi nitamuinua. Ambia mwenzako, inua mkono wako juu. Sema hivi kwa kinywa chako, kila maneno niliyotupiwa, maneno niliyoyanenewa yakanishusha moyo, kuanzia siku ya leo najitabiria kinyume na vile walinena katika maisha yangu, katika jamii yangu, katika wokovu wangu, katika huduma yangu, katika jina la Yesu. Sema amen. Ambia mwenzako, they talk about you because you are so important. Usipoongelelewa, you are a nobody. Hata mwenye amekufa anasengenyangwa. Uliwahi sikia? Watu wanaenda wanakuja kulia matanga, lakini pia wanakuja kusenge. Ambia wenzako, watu ya mshene walirogwa. Hawajuangi mahali gani. Ambia mwenzako, nani atakaye kuokoa wewe? Lakini hawakuangi Power of Jesus. Watu wa eneo wanakuanga ile makanisa mengine. Na wapendwa wakasema, uliza mwenzako, ni kweli vile umesema amen? Unaona hata mtu anasimama kwa matanga anaanza kuongea. Labda ni relative anaanza kuongea speech. Watu mjipange, mjipange, mjipange. Uliza mwenzako, wewe kwako umejipanga? Na huyu mwenye anasema jipange atakuwa hajajipanga. Anajua kuambia wengine wajipange, lakini hajui ya kwake inapangwangwa na nani. In fact, ukienda kwa matanga, avoid mambo mengi. The only thing, pray for the people. Speak a word. Hii inashinda maneno mengi mtu anaweza akayaongea. Chukua nafasi, just 1 minute, pray for yourself. Wewe ndio unajua. Ambia Mungu nisamehe. Kuna maneno mengine nimeyaongea, hakika yakiwekwa mbele zako Mungu mimi nitahukumiwa. Sitapata kusimama machoni pako. Naomba unisaidie. Fundisha kinywa changu kuanzia siku ya leo, nikajifundishe kunena yaliyo mazuri, yanayobariki watu, yanayoinua watu, yanayojenga watu, katika jina la Yesu. Salimia mwenzako, mwambie kuanzia siku ya leo Mungu atusaidie tutoke katika hii klabu ya masengenyo. Hii mambo ya kuongeaongea mengine haina maana. Mungu tusaidie. Najua mimi ni kiumbe, ni binadamu, naweza lemewa, lakini nisaidie. Masengenyo inamaliza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Muda unatumia kusengenya, tumia kuhubiri neno. Tumia kutembelea mtu umutie moyo. Tumia kutembelea mtu muulize siku kuona Sunday. Tukiweza kufanya hivyo, kanisa la Power of Jesus, we can go very far. Wangapi wanakubaliana nasema Mungu atusaidie? Mungu atusaidie. Ambia mwenzako kuanzia siku ya leo mimi usiniletee mshene. Pelekea wale wanasikianga. Mimi usilete, nimefunga masikio yangu. Sitaki kusikia kile cha kunikoroga na kunichafua imani yangu. Nataka kusikia chenye kitanijenga imani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema we need the power of his resurrection. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika mahali wakakutana na jamaa anaitwa Simeoni the Cyrene. Kwa Kiswahili anaitwanga Simeoni Mkurene kwa Kiswahili. Wakamlazimishia kubeba msalaba wa Yesu. Si eti alipenda, alilazimishiwa kubeba msalaba wa Yesu. Biblia inasema, New Living Translation, as they were on the way, they came across a man named Simon who was from Cyrene, and they forced him to carry Jesus' cross. Na hata kama alilazimishwa, alibeba. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako katika mchana wa leo, Mungu akutumanishie watu watakao kusaidia kubeba msalaba wako wakati unasikia umechoka, hauna nguvu ya kuendelea, you are about to give up. They will come in and tell you, mama, baba, ndugu, kijana, wacha nikusaidie msalaba huu ili tuendelee mbele, hatujafika mwisho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akusaidie. Ambia mwenzako Mungu akutumanishie leo. Mwaka hii Mungu akutumanishie. Akupatie mtu atakayekusaidia kubeba msalaba wako. Ndio sio wake, lakini ni wa. But ni ile atasympathize na ataona hakika I need to give a leaning shoulder to my brother, to my sister, ili naye afike mahali tunaenda pamoja katika jina la Yesu. Sema Bwana tumana a helper to help me carry my cross in the name of Jesus. When I'm about to give up, when I'm about to say it's over, send me a helper. Wakampeleka Yesu, wakafika mahali inaitwa Golgotha. Golgotha ilikuwa ni fufu la nini? Fufu la kichwa, eh? Mahali the skull. Kumaanisha hapo ndio walikuwa wanamalizianga watu. Na misalaba ikawa imewekwa pale tatu. Kulikuwa na wezi wawili, mmoja kushoto, mwingine kulia, na Yesu akawekwa katikati, akahesabiwa pamoja na wezi. Lakini ningependa kushukuru Mungu, Jesus has identified with our sin, ili tukapate kusamehewa. Ambia mwenzako, dhambi yoyote ambayo imekuwa inakushtaki, Yesu kwa kufa msalabani amekusamehe, umesamehewa. Shetani asikupin down, asizidi kukukumbusha. Kuna msemo unasema watoto walikuwa kwenye jamii, mmoja akaiba sukari, so mwingine akampata. Wazazi wanapoingia, anagawa, labda ametoka sokoni ama ametoka amenunua kitu, amenunua kandizi mbili ama sweet. Akishapatia yule mwenye aliiba sukari, huyu anaanza, utanipa hiyo yako ama niseme? Yule anasema sasa sitaki useme, chukua. Kila siku ikawa ni hivyo, chukua, chukua. Akaona ninakuwa mtumwa. Siku moja akasema, unipe ama niseme? Akamwambia, wewe sema vile niliiba sukari, na hata sio leo, ni kitu ya zamani. Alishindwa cha kuongea. Sema alishindwa cha kuongea. Na siku hiyo akaenjoy baraka yake. Kuna watu hapa umefanywa mtumwa ya shetani. Unapotaka kusongea uwepo wa Mungu, unapotaka kwenda kumtumikia Mungu, shetani anakuja na kuambia, na wewe unaomba nini hapa? Na wewe unatoa nini? Unafikiria Mungu atakusikia? Oh, unasahau mahali ulikuwa jana, unasahau kile ulifanya mwezi jana. Ambia mwenzako, shetani akikukumbusha kuhusu dhambi yako, nawe mkumbushe kuhusu msalaba wa Yesu. Usifanyike kuwa mtumwa, umesamehewa katika jina la Yesu. Don't be a slave anymore. Usikubali kuwa mtumwa. Shetani akwambie ulifanya, mwambie yes, but I'm forgiven. Hallelujah. Nilidanganya ndio, lakini nimesamehewa. Kwa kufa kwake msalabani, I'm set free. Yesu akaidentify with the two criminals on the cross. Mmoja pande hii, mwingine pande hii. Mmoja anamdhihaki na huku wanapitia the same sentence, lakini mwingine akasema, uoni huyu anateseka kwa kila ambacho hajafanya. Na akamwambia, leo nikifika paradiso utaingia pamoja nami. What is showing ni kwamba at the cross of Jesus, you can either mock Jesus or identify na uelewe umuhimu wa kufa kwa Yesu msalabani. Atakayeelewa umuhimu wa kufa kwa Yesu, huyo ndiye atakayebarikiwa, lakini atakayedhihaki tayari amehukumiwa. Ndio mwenzako, jitambulishe na kufa kwa Yesu. Unajitambulisha kivipi? Kwa mienendo yako. Jitambulishe kwa tabia zako. Jitambulishe katika maisha yako. Chochote kile unachokifanya, wacha Yesu aonekane kupitia hilo jambo, na wengi wakiona wamtukuze Kristo kwa sababu ya maisha yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yesu alipokufa, from verse 50, maandiko yanasema kukawa na mtetemeko mkubwa, miamba ikapasuka, na kitambaa kilichokuwa hekalu kama hiki kilipasuka kutoka juu hadi chini, kuonyesha sio mkono wa mwanadamu ingekuwa.
Ilianzia chini ikienda juu, but it was the hand of God ikararuka kuanzia juu hadi chini. In the Old Testament setup, pasia ilikuwa inaashiria a barrier. Hakuna yeye alikuwa anaruhusiwa kuingia beyond the veil isipokuwa kuhani. Lakini Yesu alipokufa, ambia mwenzako, all protocols have been broken in your favor katika jina la Yesu. Si kama unaelewa, ambia mwenzako, protocol yoyote iliyowekwa kukuzuia wewe usibarikiwe, kukuzuia wewe usimuone Mungu, kwa kufa kwa Yesu msalabani, pasia iliraruka, kukawa na mtetemeko, miamba ikapasuka. Every protocol working against your favor, break and scatter in the name of Jesus. Protocol inaweza kuwa ya kifamilia. Unaambiwa wewe ni mdogo, huwezi fanya kitu, lazima mkubwa afanye kwanza. Hiyo ni protocol. Haleluya. Wangapi wanatoka kabila ambayo inasema mkubwa hawezi, mdogo hawezi oa mbele ya mdogo ya mkubwa? Inua mkono, wacha kujifanya kiroho sasa. Na mkitoka hapa mnasemanga kimila yetu kulingana na sisi. Swali ni hili: mkubwa akikataa kuoa, wa pili akatae kuoa, na wewe ndio wa mwisho, na wewe umepata mtu ya kuoa, utakaa hivyo? Kwa sababu mkubwa na wa pili na watatu hajaoa. Mniambie, na ukioa makosa gani itafanyika? Ambia mwenzako kuna protocol zingine za kishetani. Kuna hata some tribes eti mkubwa kama hajatoa boma mdogo hawezi. Sasa amefanyika kuwa mtumwa. Siku moja nilisikiza ushuhuda, one brother akaniambia, bwana, kwetu nataka kujenga, lakini ndugu yangu mkubwa bado, ndugu wa pili bado, ndugu wa tatu bado, mimi ndio nataka kufanya, na nimeambiwa ndio nitoke nijengee wa kwanza, nijengee wa pili, nijengee wa tatu, ndio nijenge yangu. Ambia mwenzako, you are a liar. Wangapi watafanya namna hiyo? Kwa sababu unataka kujenga, ujengee ndugu yako mkubwa, ujengee wa pili, ujengee wa tatu. Kama wewe ni wa tano, ujengee wote. Nikwambie, kabla umalize utakuwa umezeeka, utajenga. Inua mkono wako juu, sema kuanzia siku ya leo, kila protocol yenye inanizuia kuingia to my place of destiny, to my breakthrough, to my blessings, expire by fire, expire by fire. Protocol ya kimila, protocol ya kiitikadi, protocol ya sheria, toka katika jina la Yesu. Sitazuiliwa tena kuanzia siku ya leo. Yesu alipokufa alimaliza mila zote, akamaliza laana zote. I am free. Mbona mwenzako uko free? Ukitaka kufanya kitu fanya, bora Mungu amekupa uwezo. Wacha kusema mimi kwetu nilioa mbele ya ndugu yangu mwenye nafuata. Nilimuuliza, unakubali ni kuovertake? Akaniambia, my brother, I have no problem, overtaking is allowed. Nikafanya harusi. Baada ya mwaka moja na yeye akafanya harusi. Na maisha yanaendelea. Hakukufa, ambia mwenzako hakukufa. Maisha inaendelea. Na hii inasemekananga eti ukifanya hata oa sio utamharibu. Uliza unaharibu hiyo namna gani? Na kila mtu ako na maisha yake. Ambia mwenzako wacha kuwa kanisani na kuna tumilo umeshikilia zenye zinakuhangaisha, zinakutesa, zinakufanya kuwa mtumwa. Tikisa mwenzako namna hii, shika sikio hivi, mwambie wewe, enda huko na hiyo mila zako. Sasa hapa Yesu vile amefufuka, mila hakuna. Hakuna mila tena. Constitution inafanya kazi ni ya Biblia. Biblia inasema ni kwamba whoever Christ has set free, he is free indeed. You are free. Kama Yesu amekuweka, nani anataka kukufunga? Haleluya. Kama unaogopa, wewe niite. Mwenzako, kama unaogopa, ita pastor. Tutaomba na tuone kile kitafanyika. Hakuna kitu kitafanyika. Ni njia shetani anatumia kufunga watu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninasema ni kwamba miamba ikapasuka, ikatetemeka, na makaburi ya wateule ikafunguka. Kwa kufa kwa Yesu tu, makaburi ya wateule ikafanya nini? Ika break, ika open up. Na wale watakatifu waliokuwa ndani, kila mmoja akatoka akasimama, kila mmoja kwa kaburi lake. Lakini cha ajabu, ilibidi wangoje mpaka Yesu afufuke. Wanakaa hapo for 3 days. Aliyekuwa anaitwa hayati ametoka kwa kaburi amesimama. Soma kwa Biblia yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Waamini. Biblia inasema hivi in verse 50. Then Jesus shouted out again and they gave up his spirit. 51. At the moment the curtain in the temple was torn in two from top to bottom, the earth shook, rocks split apart, and the tombs opened. The bodies of many godly men and women who had died were raised from the dead. Unasikia? Kwa kufa tu makaburi na miili ya watu waliokufa ikafanya nini? Ikafufuliwa. And then inasema hivi, after Jesus' resurrection, they left the cemetery, went into the holy city of Jerusalem and appeared to many people. Ambia mwenzako, as I get the power of his resurrection, I am going to appear to many. Naenda kuappear kwa wengi. Maandiko nasema waliokufa, wateule, akina mama na wazee, kwa kufa kwake mtetemeko katokea, makaburi kapasuka, wakatoka ndani wakasimama. Siku ya kwanza wamesimama, ya pili wamesimama, ya tatu Yesu alipofufuka, nguvu za ufufuo zikawaguza, wakatoka wakajoin Yesu,